Ifahamu list ya mastaa 10 wa Bongo Movie ambao wana mvuto zaidi na toka walipoanza mpaka leo hii bado wamekuwa gumzo masikioni mwa mashabiki zao. Namba 1 inashikiliwa na Wema Isaac Sepetu. Wengi wanamuita Tanzania Sweetheart na wengine wanamuita Last Born wa taifa. Kama unakumbuka, Wema alishawahi kuchukua taji la Miss Tanzania mwaka 2006, 2007 na baada ya hapo aliingia katika tasnia ya filamu baada ya kukutana na marehemu Steven Kanumba. Ukweli usiopingika, toka alipoingia katika tasnia hiyo hajawahi kuchuja wala kuboa, na hii ni wazi ndiyo star wa kwanza ambaye hadi sasa yupo kwenye chati, na mara nyingi Wema huwa anaonekana katika kazi ambazo zinamfanya kuwa juu. Namba 2 inashikiliwa na Elizabeth Michael au Lulu. Huyu alianza kuigiza akiwa na miaka 5 na kipaji chake kilizinduliwa na mwigizaji na mshereheshaji Dr. Cheni, ambapo aliamua kumpeleka Kaole na akashiriki tamthilia nyingi kama Baragumu, Tetemo, Jahazi na mpaka leo ameigiza filamu nyingi mno. Namba 3 inashikiliwa na Irene Uwoya. Alianza mwaka 2007, ndio mwaka alioingia rasmi katika tasnia ya filamu, na filamu iliyomtambulisha ni filamu ya Oprah aliyoshiriki na marehemu Kanumba, na hapo ndipo mashabiki walipomwelewa na kumfuatilia zaidi katika filamu zake, na mpaka sasa ameshafanya filamu nyingi na ikiwemo nyingine kuziongoza yeye mwenyewe na kuziandaa pia. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Jackline Wolper, naye aliingia mwaka 2007. Pia aliingia rasmi mrembo huyo, na mpaka sasa ameshiriki filamu nyingi ikiwemo My Princess, Tomboy na Crazy Desire. Lakini mwaka 2007 alioingia Jackline Wolper ndio mwaka alioingia Irene Uwoya, kitu ambacho wawili hao kiliweza kusababisha kwa mashabiki zao kuwaita mapacha, kwani waliingia mwaka mmoja katika tasnia ya uigizaji wa filamu nchini Tanzania. Nafasi ya 5 inachukuliwa na Riyamaally. Huyu ni mwigizaji wa muda mrefu na pia ni mwigizaji mwenye heshima kubwa katika sekta ya filamu, na ni wazi mpaka leo bado mashabiki zake lukuki wanamfuatilia au wanazifuatilia kazi zake. Na kama ulishawahi kuiona filamu ya Riyama ya Fungu la Kukosa, utakumbuka kwamba Riyama ni miongoni mwa waigizaji wa kike ambao wapo katika tasnia ya filamu kwa muda mrefu na mpaka leo bado anazidi kuwa katika chati, hivyo anashikilia nafasi ya 5. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Monalisa ama Vyone Sherry. Alianza kuigiza mwaka 1998 na hadi sasa bado hajawahi kuchuja. Mbali na uigizaji pia ni producer na muandaaji wa filamu. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Kajala Masanja, naye anatajwa kuwa miongoni mwa waigizaji wa filamu wenye mvuto zaidi, ingawa mpaka sasa umri wake umeenda, lakini bado anashika namba 7, na hii ni kutokana na urembo wake. Japokuwa alipitia matatizo mbalimbali, lakini matatizo hayo hayakumfanya kurudi nyuma, bali alishikilia nafasi yake mpale mpale, na mpaka leo amekuwa ni mwigizaji mwenye mvuto zaidi, hivyo anashika namba 7 Kajala Masanja. Namba 8 inashikiliwa na Rose Ndauka. Alianza mwaka 2007 na alijulikana katika filamu ya Swahiba aliyoigiza na JB pamoja na partner wake Richi, na mpaka sasa bado ni mrembo na anastahili kuwa namba 8 kutokana na urembo na uigizaji aliyokuwa nao ama talent aliyokuwa nayo. Hivyo Rose Ndauka anashikilia namba 8 kuwa ni mwigizaji wa kike mwenye mvuto zaidi kutoka katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Namba 9 inashikiliwa na Blandina Chagula, wengi wanamfahamu kama Johari. Huyu ni mkongwe wa filamu, lakini pia alilelewa na kundi la sanaa la Kaole. Licha ya ukongwe wake, lakini bado amekuwa kipenzi cha mashabiki wake wanaomfuatilia. Amefanya filamu nyingi pamoja na kuziandaa filamu hizo, lakini mpaka leo ameonekana kuwa mstari wa mbele.
Japokuwa wakongwe wengi wanaonekana kuto onekana zaidi katika filamu ama series, lakini yeye imekuwa tofauti. Bado anashikilia nafasi yake pale pale na anatudhihirishia kwamba yeye ni mkongwe wa filamu kutoka enzi hizo. Namba 9 ni Johari ama Brandini Chagura. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Aunty Ezekiel. Na kama unakumbuka filamu ya Miss Bongo ndiyo iliyomtoa mlimwende huyo na umaarufu wake ukawa mkubwa, na ni miongoni mwa mastaa wanaofanya vizuri mpaka sasa, na bado anaonekana kuwa na mvuto wa aina yake. Of course hiyo ndo listi ya mastaa wa kike wa Bongo Movie wenye mvuto zaidi na ambao we mwenyewe ukiona kazi zao unakubali. Mimi naitwa Nasree HDP. Unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zinazoendelea kumake headline ndani na nje ya nchi. Asante kwa kunisikiliza.